Leo ni siku ya kuadhimisha siku ya wafanyakazi duniani, na siku hii ni maarufu sana duniani katika moja ya sherehe ambazo huadhimishwa dunia nzima zisizo za kidini. Tunapozungumzia siku ya Mei Mosi, ni vyema pia tukajikumbusha kuwa katika siku hii ya kimataifa, asili na chimbuko lake ilivyoanza zaidi ya karne mbili zilizopita. Ni wazi kuwa si wengi wanafahamu ya kuwa sikukuu hii ilizaliwa karne ya 19 huko Marekani, nchi ambayo leo ni kitovu cha ubepari au ubeberu ulimwenguni. Kutoka huko wazo hilo lilienea Ulaya na kisha ulimwenguni kote. So wakati huo wafanyakazi walichukuliwa kama ni wazalishaji na walaji tu ambao hawakuwa na thamani yoyote kwa waliowaajiri. Na dai kubwa la wafanyakazi likawa ni kupinga muda mrefu wa kazi na haki za kujumuika. Wakati huo ilikuwa ni kawaida kwa wafanyakazi kufanyishwa kazi kuanzia alfajiri hadi usiku, yani masaa 14 mpaka 18 kwa siku. Wengine walifanya kazi hata kwa masaa 20 kwa siku nzima. Hali ya kazi ilikuwa hatarishi mno kiasi kwamba matajiri hawakujali wafanyakazi wanapojeruhiwa au kufa wakiwa kazini. Ilikuwa kawaida kwa wafanyakazi kufa wakiwa na umri mdogo, na hii ni kutokana na magonjwa yaliyosababishwa na mazingira duni kazini. Mpaka kufika mnamo mwaka 1827 mjini Philadelphia, Marekani, wafanyakazi waliunda chama chao cha kwanza. Lengo kuu hasa lilikuwa ni kudai saa za kazi zisizidi 10. Na mwaka 1834 Capitalism Era, yani kipindi cha capitalism, wakaitisha mgomo wao wa kwanza. Tayari wafanyakazi wa Uingereza na Australia walikuwa wanadai saa 8 kwa siku. Dai hili likawa ni la kimataifa na ndilo likaibua wazo la Mei Mosi kuwa siku ya wafanyakazi wote duniani. Nakumbuka tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 1866 mjini Baltimore, Marekani, walikusanyika wajumbe kutoka vyama 30 vya wafanyakazi, nao wakaamua kuunda shirikisho lao, yani National Labor Union. Siku zikasonga na ikapita kama miaka mitatu. Mwamko na mshikamano huu wa wafanyakazi ulienea katika nchi nyingi hadi mwaka 1869 ukaitishwa mkutano mkuu wa kimataifa nchini Uswizi, na huo ndo mwanzo wa shirikisho la kimataifa. Mwaka 1876 mkutano mwingine wa kimataifa ulifanyika mjini Paris na uamuzi ukafikiwa na kuteua Mei Mosi kuwa siku ya wafanyakazi duniani. Mwaka 1884 shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa Marekani, yani American Federation of Labor, liliitisha mkutano mkuu. Azimio likapitishwa kuwa kufikia Mei Mosi mwaka 1886 kikomo cha saa 8 kwa siku kingetungiwa sheria, la sivyo migomo ingeitishwa nchi nzima. Baadhi ya wanaharakati waliona madai haya ya saa 8 yatasaidia sana, kwani bado unyonyaji, udhalilishaji na maisha duni yangeendelea hata baada ya sheria hiyo kupitishwa. Walisema mfanyakazi ataendelea kuwa mtumwa hata kama anafanya kazi saa 8 kwa siku. Wao walitaka mabadiliko ya kimfumo ili wafanyakazi wadhibiti njia kuu za uzalishaji ili kuondoa unyonyaji wa kibepari. Wengine waliona ni vizuri madai yao yaendelee kwa hatua, na ndio maana ilipofika Mei Mosi mwaka 1886 zaidi ya wafanyakazi 300,000 kote Marekani waligoma kufanya kazi na wakajiunga na maandamano ya kitaifa. Haya ni maandamano ya kwanza ya aina yake kufanyika siku ya Mei Mosi. Polisi walitumia nguvu za dola kuzuia maandamano ambayo yaliendelea hadi siku ya Mei 3, hasa katika mji wa Chicago. Polisi walitumia risasi za moto pamoja na marungu kuwashambulia waandamanaji, na wafanyakazi 7 waliuawa na wengi zaidi ya 40 walijeruhiwa. Watu wenye hasira wakawashambulia polisi ambao pia waliuawa katika uwanja wa Haymarket. Watu 7 wakafikishwa mahakamani na kuhukumiwa kunyongwa. Wakati wa kunyongwa, mmoja alijiua kwa kujilipua. Ulimwengu ulijawa na hasira kwa hukumu hii iliyopitishwa fasta fasta. Na nchini Canada nako harakati za wafanyakazi zikapamba moto mnamo April mwaka 1872 wakati wafanyakazi wa Toronto walipofanya maandamano makubwa ili kudai kufunguliwa kwa viongozi wao 24 waliofungwa kwa kuhimiza mgomo kwa kudai saa 8 za kazi kwa siku. Wakati huo vyama vya wafanyakazi na migomo ilikuwa ni marufuku. Hata hivyo, maandamano ya halaiki yaliendelea na serikali ikalazimika kurudi nyuma. Waziri Mkuu wa Canada alilazimika kufuta sheria iliyokataza vyama vya wafanyakazi. Ilipoingia karne ya 20, serikali ya Marekani ilifanya kila jitihada kuzuia maandamano ya Mei Mosi. Mbinu moja ilikuwa ni Tangaza siku hiyo kama siku ya sheria na utulivu, lakini wafanyakazi waliendelea kuiita Mei Mosi au siku ya mfanyakazi. Mbinu nyingine waliofanya ni kubadilisha tarehe, badala ya Mei Mosi ikawa siku ya Jumatatu ya kwanza ya Septemba, na hiyo ndiyo Mei Mosi mbadala Marekani na Kanada, ambako tarehe imebadilishwa ili kuepukana na mshikamano wa kimataifa. Na Tanzania na kwa wafanyakazi na vyama vyao wana historia ndefu na adhimu ya kupigania haki zao tangu wakati wa ukoloni. Chini ya utawala wa kikoloni tulikuwa na shirikisho la TFL, yani Tanganyika huko. Tulikuwa na shirikisho la TFL Tanganyika huko visiwani, kukiwa na FPTU na ZPFL. Vyama hivi vya wafanyakazi vilikuwa ni vya kimaendeleo na mstari wa mbele kupigania uhuru na mapinduzi nchini. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe YouTube channel yetu.